Na msikilizaji, bila shaka ukisikia Kenya Leo unajua kwamba tunaingia kwenye mazungumzo ya kisiasa, mambo ya uwajibikaji. Karibu sana ndani ya Radio Maisha. Jina langu ni Faith Kotere, na leo kwenye upande wangu wa pili tuna mgeni, si mgeni, mwenyeji ambaye huwa anapotea potea anarejea kama mgeni. Karibu sana.
Faith, kuna kuwaga na mwenyeji anapotea kwake kweli.
Unapotea unakuja, unajua wewe unapotea unarudi kama tumebadilisha mlango, tumeweka nyuma, tumeziba ule wa mbele.
Unajua uzuri wa mwenyeji hata ukabadilisha mlango, anajua siri zako zote. Kwa hivyo anajua ule mlango ukiuondoa, ukiutoa kulia utaupeleka kushoto.
Yes.
Ukiutoa kushoto labda utaweka juu ya dari. Kwa hivyo anajua tu njama zako zote ambazo utazifanya.
Yes, karibu sana, it's been long.
Asante.
Mwaka sijakuona mwaka huu.
Mwaka huu tumeonana Faith.
Tumeonana wapi?
Tumeonana mwaka huu Faith. Hapa kwenye kipindi hiki hiki.
Hapa ndani.
Tukiwa na Irungu Nyakera. Tulikuwa nawe hapa.
Basi nina matatizo ya kiakili. Maanake sikufahamu ya kwamba tumekutana. Anyway, karibu sana msikilizaji, uko ndani ya Radio Maisha. Kumbuka kipindi hewani ni Kenya Leo, na kwa kawaida kila siku kuanzia saa 1:30 hadi saa 2:30 tunazungumza na wanasiasa, wachanganuzi wa masuala ya siasa na viongozi wengine wale, kuzungumzia tu mambo ambayo yanatuhusu kama taifa, hasa masuala ya kisiasa, masuala ya uongozi. Na kabla hatujazungumza na kueleza wageni ambao tuko nao, najua Yeri umekuwa kwenye desk, News desk wiki nzima, labda tu kidogo tueleze tu kulingana ni mambo gani ambayo umeona, mambo ya maajabu maajabu.
Ndio.
Najua Kenya kuna maajabu mengi sana. Ni yapi ambayo yamekufurahisha kwenye news desk wiki hii? Naam.
Kuna mengi ambayo yamejiri wiki hii tukiangazia katika ulingo hususan wa siasa. Ni wiki hii ambapo tumeona wabunge wakimuidhinisha Ida Odinga kwenda katika ubalozi wa UNEP kule. Alipokwenda katika kikao kwanza hawakuwa na maswali ya kumuuliza wiki jana, na Jumanne hii wakampitisha na ameenda kule nini. Na pia kilichostaajabisha ni gazeti la leo la Standard kuona kwamba taifa hili linawapatia raia wa mataifa mengine pasipoti. Na mimi kama mkazi wa kutoka pwani, kupata pasipoti huwa ni muhali mkubwa sana, ni vigumu. Unahitajika hata ulete hata cheti cha babu yako ndio uweze kupata cheti cha pasipoti.
Ukanikumbusha wakati mimi nilikuwa natafuta pasipoti, pale nikiwa Eldoret. Nilifanyiwa mahojiano kwa sababu wanasema kwamba mali ambapo natoka, asili ya nyumbani ni mpakani.
Ni mpakani.
Sasa nikaambiwa kwamba labda nina passport, nina dual citizenship. Wakasema labda mimi ni kutoka ni Mganda. Alafu nimekuja, jamani, miaka yangu yote mpaka naulizwa ulikuwa unasoma wapi?
Na unajua unaenda kwa NIS ndio unaenda kukuhoji.
Mpaka wananiuliza.
Si ati unaenda hata kwa chifu.
Niliulizwa mpaka naulizwa ati sijui mzazi ako na shamba wapi Uganda.
Na hisi ni swala ambalo tunafaa kumuhusisha seneta pia ambaye ni mmoja wa wageni wetu, na pia kiongozi hapa ambaye pia ametoka Pwani, tuweze kusikia maoni yao kuhusiana na swala hilo kwanza kabla ya kuingia kwenye masuala ambayo tumeandaa kuyajadili usiku huu.
Yes. Na msikilizaji, hatujawafahamisha wasikilizaji wageni wetu. Mgeni wetu wa kwanza leo ni seneta wa Taita Taveta. Karibu sana Seneta Mwaruma.
Asante sana Faith.
Yes. Na upande mwingine tuna Gichana Obonyo. Karibu sana ndani ya Radio Maisha.
Shukran sana Faith.
Usiogope kusongea karibu na mic ndio tukusikie vizuri. Naam, vile ambavyo mwenzangu amesema tu, tumezungumza kuhusu mambo ya watu kupata pasipoti, na ni watu ambao wanasemekana ya kwamba ni kama wako kwenye rada, wanaitwa ni rada, sio? Lakini inasemekana kwamba wamepata pasipoti wale watu wa RFS.
RSF.
RSF, ay, RFS, RSF. Labda tu mheshimiwa, maoni yako ni yapi?
Nafikiri Faith ni kwamba ni makosa, kwa sababu hata wacha kabla hujaenda kwa passport, kupata identity card ambayo ni haki ya Mkenya. Maanake pia mimi natoka maeneo ya Taita Taveta ambao tunapakana na Tanzania. Ni kitu ngumu sana kupata ID. Nimejaribu sana kwa sababu sheria inasema wale kama ni mama ameolewa na mwanamume wa Kenya na uko na marriage certificate unatakana upate ID. Lakini sasa hii imekuwa ni ngumu sana hata kupata hiyo ID. Kama huyu mama na amekaa hapa 40 years, amezaa watoto wote wako na ID, unaulizwa tunataka utuonyeshe cheti cha kuingia. Mtu ambaye aliingia miaka 40 Amejenga nyumba, amezaa, chief, sub chief na wazee wa mtaa wanamjua. Kwa hivyo nasema ni makosa kupeana watu wa nje pasipoti, lakini pia hata wacha pasipoti kwetu imekuwa ni ngumu sana wakazi wa Kenya kupata hata ID. Na tungesema kwamba serikali ijizatiti na ibadilishe sheria, watu ambao wanajulikana kabisa ni wa Kenya wapate kupata haki zao za kupata ID.
Lakini serikali ilisema kwamba imetoa vetting kwenye mipaka, wale ambao wanaishi mipakani.
Faith, vetting iko bado, na vile nimekuambia tayari wale ambao ni wa nchi za nje na wanaishi Kenya na wamezaliwa, wameolewa na Wakenya na wanaishi Kenya miaka yote na wanafanya biashara mpaka wana maduka na kama ni license za maduka wanapata, kila kitu wanapata. Ni hiyo ID ndio hawana tu. Na tunasema wakina mama wananyanyasika kwa sababu kama ni mfanyabiashara anatakana kufungua labda bank, hawezi fungua bank bila ID, anafungua na bank ya bwanake. So kama ni pesa anapata lazima account apeleke kwa bwanake kila kitu. Mara kwa mara hizo biashara haziendi vizuri, maanake unaelewa vile inatokea kama ukipatia bwanako pesa. Na Faith, sijui kama una bwana kweli, ukifanya biashara na unampatia, unajua yale mambo ambayo yanaweza tokea.
Kwa kifupi unasema kwamba ni rahisi kwa raia wa kigeni kupata stakabadhi muhimu za hapa nchini kushinda raia wa Kenya.
Mkenya mwenyewe. Ndio hayo sasa.
Sawa sawa.
Obonyo, bila shaka ni kuhusishe kwenye mjadala huu. Wewe umetoka katika maeneo ya Mombasa, ni sehemu ambayo pia ukienda kutafuta cheti pale Uhuru na Kazi, pasipoti, utaulizwa vitu vingi sana. Leo hii unapata raia wa RSF ambao ni, acha niwaite wahuni, ambao wako chini ya uangalizi wa mataifa ya kigeni kama Marekani kwa sababu ya uhaini waliofanya kule Sudan, lakini Kenya wamepata pasipoti ya kutembea popote wanapotaka.
Kwa hakika Suleiman, hilo ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu tujuavyo, kupata cheti cha pasipoti kuna sheria na mikakati ambayo unafaa kufuata. Jambo la kwanza, lazima uwe mzaliwa wa Kenya. Cheti cha kwanza ni cheti cha kuzaliwa. Sasa mimi nashangaa jinsi gani walivyopenya mpaka wakawa wako na cheti cha kuzaliwa kama Wakenya, wakawa na cheti cha ID ambayo ni kitambulisho, ndiposa wakaweza kuidhinishwa kupewa cheti cha pasipoti. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kuna udhaifu fulani katika department yetu ya immigration, na serikali inafaa kuangalia ile corruption ambayo inafanyika katika kupeana vyeti muhimu kama pasipoti, kama ID, iweze kuangaliwa na ipigwe msasa, ili tusije tukawa tunaweka maadui miongoni mwetu. Na pia hiyo ni hatari katika usalama wetu wa ndani. Asante.
Obonyo, hii tunaweza itaja kama ufisadi kweli ama utepetevu kutoka mahali fulani ngazi ya juu zaidi?
Huwa tunasema ukiona kuna samaki ako na muoso, then inaanzia kwa kichwa. Lakini nataka kusema kwamba it's a deep rooted, yani jambo ambalo limekolea, limechukua mizizi katika nchi yetu. Na siwezi kuonyesha kidole moja kwa moja kwa serikali ambayo iko mamlakani saa hii, lakini pia hii mambo ya corruption ni donda sugu ambalo tunafaa kuliangazia kwa mapana na marefu.
Okay, sawa sawa. Na kabla hatujasonga mbele, nataka tuzungumze leo, tunazungumza kidogo kuhusu masuala ya ODM. Tuna masuala ya uwajibikaji kule kwenye county. Tutakuwa tunamshirikisha sana seneta wa Taita Taveta Johnes Mwaruma ambaye tuko naye hapa. Kumbuka pia ni mwanachama wa kamati ya uhasibu wa fedha za umma katika seneti. Na tukisema hivyo tunajua kwamba juzi juzi kumekuwa na mambo ya magavana wanateta, wanasema maseneta wanaitisha hongo Ni swala ambalo tutakuwa tunazungumzia kwa undani zaidi, lakini pia kuna swala ambalo
Wacha kumwonea haya, ametajwa ndani yake. Yupo pale kwenye
ametajwa kuwa miongoni mwa maseneta ambao wanaitisha hongo na ati wanawadhalilisha magavana wakati ambapo wanahitajika kufika mbele ya kamati yao.
Na leo tunaye, kwa hivyo atatuambia kweli magavana ama ni yeye anawawajibisha, maanake yupo studioni kujieleza yeye mwenyewe kinaga ubaga.
Anapewa Yeah, kabla hatujazungumzia hayo, kwa kifupi tu, kuna matamshi ambayo yalitolewa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Matamshi haya leo katika kikao cha bunge, wabunge leo alasiri wamezungumza wakajadili sana kwa undani. Kuna vile ambavyo alizungumza kumuhusu mbunge wa Nyaribari Chache anaitwa Zaheer Jhanda, na kulingana na matamshi yake kidogo alikuwa anaonyesha ni kama ukabila hivi. Na sasa wakati ambapo kikao kimekuwa bungeni, pia nimemwona spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anapendekeza tume ya NCIC iwapo imeshindwa kuwajibika ifutuliwe mbali. Wanasema kwamba tangu Gachagua azungumze hakuna hatua ambazo zimepigwa, hakuna statement yoyote ambayo imetolewa. Wanasema kwamba NCIC ni kama ililala tu, na ni swala ambalo ningependa tuzungumzie tu kwa kifupi tu kabla tujasonga mbele. Labda Seneta Mwaruma, unahisi vipi kuhusiana na matamshi ya Gachagua na unahisi ya kwamba NCIC inafanya kazi?
Tumeona NCIC kwa muda wote ambao imewekwa katika in place, kazi yao imewashinda, kwa sababu matamshi yanatolewa kila wakati na si wakati peke yake. Na kazi yao imekuwa duni kidogo. Na nikizingatia leo sijasikia vile kulikuwa bunge, maana na mimi pia nilikuwa bunge, lakini kutaja mtu yote na kuonyesha kama ni ubaguzi wa kikabila, wa kijinsia, ubaguzi hata wa tabaka mbalimbali si vizuri. Kwa hivyo nafikiri NCIC wangekuwa tayari washachukua hatua dhidi ya matamshi ya Gachagua. Sijamsikia mimi mwenyewe moja kwa moja, lakini utovu kama huo wa nidhamu na kutoa matamshi mabaya ambayo yanaweza leta chuki katika Kenya si mambo ambayo yanatakana yaruhusiwe. Kwa hivyo ni matamshi ambayo yanatakana kudhibitiwa, kwa sababu pale tunapoelekea ni mahali pa uchaguzi, na uchaguzi inatakana twende tukiwa Kenya moja, kila mtu ajihisi kwamba ni Mkenya. Haijalishi kama wewe ni mzungu, wewe ni Mhindi, wewe ni Mrasia, wewe ni Mtaita, wewe ni Mkikuyu, kila mtu ana haki ya kuishi Kenya na kuchaguliwa Kenya kama unafuatilia sheria na katiba. Kwa hivyo nafikiri matamshi ya Mheshimiwa Gachagua, kama kweli alisema na alitamka masuala yote ambayo yanaonyesha ubaguzi wa rangi, ni matamshi ambayo yanatakikana kukashifiwa, kwa sababu pia Mkenya akitoka akienda huko nje inatakana pia asionekane kama Mkenya, kama Mwafrika. Kwa mfano kama mtu ameenda India, ameenda Amerika, haya mambo ya ubaguzi wa rangi nafikiri tumeyaacha zamani sana. Kwa hivyo ni jambo la kukashifu.
Obonyo, labda kulingana na wewe unahisi ya kwamba NCIC imeshindwa na kazi, inafaa kubanduliwa?
Kwa maoni yangu,
Tafadhali jongea karibu na mic kidogo.
Kwa maoni yangu ni kwamba NCIC inategemea na ile misingi na nguvu ambayo imepewa, kwa sababu inaweza kuwa ni institution ambayo haina meno ya kuuma. Kwa hivyo tungeangalia tuweze kuiongezea makali. Lakini nikizungumzia pia kuhusu masuala ya matamshi ya Gachagua, mimi nimemsikiza kwa sababu nilikuwa nafuatilia ile kampeni yao ya Kisii, maeneo ya Kisii na Nyamira.
Walikuwa nyumbani.
Walikuwa nyumbani. Mimi ni Mkisii, natoka sehemu hizo. Kwa hivyo nilikuwa nafuatilia sana kwa karibu jinsi ambavyo wanaendelea kule. Ni mambo ya kusikitisha kwamba mtu kama Gachagua ambaye ni mtu wa tajriba, ambaye amekuwa katika ngazi ya deputy president, hawezi kuchagua yale matamshi ambayo anayaongea katika umati wa watu. Na tunataka kukemea jambo hilo kwa njia zozote zile, kwamba Mkenya yeyote ambaye ni Mkenya ana haki Ya kuishi mahali popote, ana haki ya kuwania kiti mahali popote, na ikiwa wale wenyeji walimkubali, basi kuna faida fulani waliona ndani yake, na ni lazima ameishi ndani yao, miongoni mwao, mpaka wakahakikisha kwamba wamemtrust kufikia kiwango ambapo wamemchagua kama mbunge. Kwa hivyo nataka kukemea hilo na kusema kwamba NSIS na vyombo vyote vya usalama viweze kuangazia, maana tunapoelekea uchaguzi matamshi kama haya ndio yanajenga chuki na unapata tunaenda kuingia katika post election violence.
Inaibua maswali ambapo hivi majuzi, Seneta Mwaruma, tumekuwa tukiona kwamba kumekuwa na vurugu katika mikutano ambayo imekuwa ikiandaliwa. Hata huu mkutano wa kina Gachagua kule Kisii tuliona kwamba kulikuwa na vurugu, mtu mmoja ameaga dunia katika mkutano ule ambao ulikuwa wa Linda Mwananchi hapa Kitengela. Wakati huu tunapoona vurugu zinaanza kuchipuka katika mikutano ya siasa, inatuwafungulia milango ipi ambayo huenda tukashindwa kuifunga?
Mimi nafikiria Kenya ni nchi ya demokrasia, na miaka ya 90 tulipigania mfumo wa vyama vingi, na lazima kuwe na level ya tolerance kwa sababu kila mtu ako na haki yake ya kuwa na chama chake ama to belong to a party. Wewe uwe kwa chama fulani, huyu mwingine awe na chama fulani, na kila mtu alindwe na sheria ili kuexpress ama kujieleza yeye mwenyewe kulingana na vile anavyojihisi. Lakini tukiona ya kwamba labda asasi za usalama zinaingilia mikutano ya upande fulani na upande huu mwingine unaachwa unafanya siasa yao, basi ile ground haiko level playing ground, na unapata ya kwamba malalamishi mengi yanatokana na hiyo, kwa sababu wale mnapowazuia wasifanye mkutano yao inajenga chuki na wanasikia vibaya na wanaanza tafuta mbinu zote zile zingine za kuhakikisha kwamba wanafanya mikutano yao ama wana retaliate. Mimi nakumbuka wakati wa 2018 baada ya handshake ya kati ya Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa hayati Raila Amolo Odinga, yule sahi aliyekuwa naibu wa rais ambaye ni rais saizi Ruto alitoka na akatengeneza timu yake ilikuwa inaitwa Tanga Tanga na alizunguka Kenya nzima akifanya nini? Akifanya kampeni na akafanya hiyo kampeni mpaka 2022 na akachukua uongozi wa nchi. Ni vizuri pia yeye, kwa sababu alipewa mfano mzuri, aongee na watu wake, aongee na asasi za usalama kwamba kila mtu ako na haki yake ya kikatiba ya expression na to belong to a party na kufanya siasa yake. Sasa kama pande moja itakubaliwa kufanya siasa na pande nyingine izuiliwe, basi kwenda mbele tutakuwa tumejenga chuki, na tukienda kwa ule uchaguzi wa 2027 tunaweza pata kwamba tunaenda tukiwa tumegawanyika, ili hali uchaguzi unatakana iwe ni chance ya watu wamepatiwa kuchagua viongozi wao na kutengeneza contract mpya za uongozi, si kitu ya kufanya ilete maafa na watu wapigane. Kwa hivyo sisi Kenya nafikiri ni nchi ambayo tumelinda demokrasia. Hatutaki kufata vile ndugu zetu wa Tanzania, Waganda ambao wamefanya uchaguzi karibuni walienda njia ambayo si ya kidemokrasia, mahali watu wengine ambao wako vyama vingine walibanwa na wakafungiwa wasi practice demokrasia yao. Kwa hivyo Kenya sitaki kwenda huko, hatutaki twende huko kwa sababu tayari tulipigana na watu wengi walikufa kuanzia miaka ya 90 ili kuleta demokrasia ambayo tuko nayo saizi, na kitu chochote ambacho kitapunguza ile space ya demokrasia ni lazima tukikashifu.
Alright. Na msikilizaji, kumbuka unasikiza Radio Maisha na kipindi hewani ni Kenya Leo, na leo wageni wetu ni Seneta Johnes Mwaruma ambaye ni seneta wa Taita Taveta, na pia tuna mgeni Gichana Obonyo, mwanachama wa ODM, na tunazungumza tu kuhusu masuala ambayo yanatuhusu sisi sote kama Wakenya, masuala ya uongozi. Seneta Mwaruma, nataka tuanze moja kwa moja. Wewe ni mwanachama wa kamati ya uhasibu wa fedha za umma, na pale kwenye kamati wewe ni mmoja wa viongozi ambao walitajwa kwamba mnaitisha hongo, mnawaitisha magavana hongo, ndiposa wakifika mbele yenu mnaona na jicho la tatu. Na kulikuwa pia na Seneta Cherargei, Kajwang', Sifuna. Labda tu kidogo kwa kifupi tu tueleze tu haya madai ni kweli?
Kwanza niseme ya kwamba Wale ambao watu wananijua kabisa wanajua sina mambo kama hayo, na nilipoona jina yangu imetajwa nikasema labda walikuwa wanatafuta regional balance. Tukitaja watu, je, pwani ya Kenya imewakilishwa na nani? So ilikuwa ni sababu ya regional balance. Lakini la msingi ni kwamba ile kazi tunayofanya ni katiba. Katiba inasema ya kwamba article 229, baada ya county governments kutumia pesa ambayo ni magavana na clerk na speaker, basi kufikia tarehe 31 kila mwaka lazima mhasibu mkuu awe ametengeneza audit report na kuileta bunge. Bunge nayo inapatiwa miezi 3 ya kuangalia ile report na kuita magavana na kuangalia yale makosa ambayo yalifanyika ama maswali ambayo yaliulizwa wakati wa uhasibu na hayakujibiwa. Kwa sababu kama ni darasa kwa mfano linajengwa na shilingi milioni 2, basi inatakana wakati wa uhasibu yule afisa ambaye alikuwa anasimamia ujenzi atoe stakabadhi zote. Kwa mfano tender document ziko wapi, certificates ambazo zilitolewa na mkandarasi kwamba amefika kiasi fulani na akalipwa, na zile invoices na kila kitu, bank statements lazima zitolewe. Lakini kwa sababu moja ama ingine inaweza kuwa labda stakabadhi zingine hazikuwa. Kwa mfano kama darasa lilikuwa linajengwa na chief officer wa elimu labda ndio alikuwa na hiyo document, basi labda akawa mgonjwa na hakuileta. Basi tunawapatia chance nyingine waje katika bunge tuwaulize zile stakabadhi mliulizwa na auditor ziko wapi? Tayari wako na chance ya kutoa zile stakabadhi zote wakati wa audit, lakini kama hawakutoa basi auditor ataandika kule stakabadhi la darasa fulani halikutolewa. Sasa tukiwaita pale wanakuja na stakabadhi ili waelezee yale maswali ya auditor vile pesa zimetumika, na ni jambo la kisheria, Article 229. Na pia vile auditor ameleta hayo maswali, pia Article 125 ya katiba inasema bunge linaweza ita witness yote ama mtu yote kuja kujibu maswali. Wakati umekuja na stakabadhi zako ambazo ulikuwa unafaa kutoa wakati wa audit na umezileta kwa bunge, sisi ni wasomi, tunajua kusoma. Unataka tufanye nini nazo? Tutazisoma na tutakusomea na tukuulize maswali. Wale magavana ambao wamejibu maswali yao vizuri wakati wa audit, wao hatuwaiti. Napatia mfano mzuri Mutula Kilonzo Junior. Hatukumuita huu mwaka kwa sababu hakuna clean audit, inaitwa unqualified report. Lakini wewe kama umetumia pesa yako na hujaelezea vizuri wakati wa audit, tutakuita. Na kule chini ule mfano ambao unatolewa sana sana ni hii ya Vihiga ambayo gavana waliandika katika stakabadhi kwamba alitumia milioni 5 ya party ya speaker,
nyumba ya speaker kufungua.
So lazima tukuulize, hii milioni 5 ulinunua ng'ombe wangapi? Mimi kule natoka Taita Taveta, tuko katika ranch area. Bull mzuri unaweza pata 50,000, 60,000. Kwa hivyo kwa milioni 5 ni ng'ombe wangapi ulichinja? Tukikuuliza hivyo unasema ni intimidation.
All right.
Si intimidation, lakini kutaka kuua mbwa lazima umpatie jina mbaya. Ile kazi tunayofanya katika Senate, wananchi wanafurahia na wanasema kweli hapa pesa zetu zinafuatiliwa na maseneta. Lakini sasa wale lazima watupatie jina mbaya ili watuue.
All right.
Ukitaka kuua mbwa wako lazima umpatie jina mbaya.
Na
Ile jina mbaya tu limepatiwa.
Mi naona umejitetea sana. Ningependa kusikia kauli tofauti kutoka kwa Obonyo. Obonyo, wewe ni mwanasiasa pia. Unadhani seneti inafanya kazi yake? Umemsikiza seneta hapa amejitetea kweli kweli.
Anajitetea.
Amesema tumempa jina baya, sio mimi, magavana wamempa jina baya. Unadhani wao kutajwa ni kwa sababu ya utendakazi ama kuna yale ya siri seneta hatuambii?
Mimi nafikiria sitaingilia sana masuala ya seneti.
Usimwogope kwa sababu anakuangalia mbele yako.
Lakini kwa mtazamo wangu, kwa sababu mara nyingi kiongozi wa kiwango cha gavana anapoitwa katika Senate huwa tunafuatilia jinsi ambavyo wanaendesha yale maswali, jinsi ambavyo wanafuatilia, jinsi ule utaratibu huwa tunafuatilia kutokana na vyombo vya habari, na sijaona, unless hizi vitu zinafanyika behind the scenes. Unajua sasa mambo ya unaposikia mambo ya hongo hayawezi kupeanwa mbele, huwa yanapeanwa nyuma ya tent. Kwa hivyo unless yanafanyika nyuma ya tent, Lakini kwa ufupi, Senate inafanya kazi yake. Kwa sababu yale maswali jinsi ambavyo yanaulizwa, gavana anakuja na advocate, na lawyer wake, wakili wake, wakili wa upande wa assembly pia anakuwa pale, wanaulizwa maswali na tunaona utaratibu unafuatwa. Kwa hivyo kwa sasa hivi mimi siwezi kunyoosha kidole cha lawama katika Senate unless uchunguzi ifanywe na wale ambao wanadai kwamba walipeana hongo wajitokeze, kwa sababu pia tunajua katika sheria ukipeana na ukipokea nyinyi nyote Ni wafisadi.
ni wafisadi.
Na nyinyi nyote mnafaa kuchukuliwa hatua. Kwa hivyo yule ambaye anadai kwamba alipeana hongo na yule mwenye alimpatia, uchunguzi ifanywe ili tuwe na, unajua, Senate ni bunge ambalo linaheshimika na hatutaki Senate iharibiwe jina, maana italeta utata, hatutakuwa na imani kama wananchi kwa viongozi wetu. Asante.
Na hilo swali la hongo, sijui kwa nini waandishi wa habari, na mnafanya kazi nzuri sana.
Lakini kabla hujazungumza kuhusu waandishi wa habari, najua ni kama kuna kombora unataka kurusha upande wetu.
Hata si kombora.
Lakini ningependa kujua, umesema kwamba wewe unahisi ya kwamba uliwekwa pale kwa sababu ya regional balance, lakini haya maswala ya hongo yapo kule bungeni?
Mimi nafikiri nilikuwa nimesema tongue in cheek ya kwamba walikuwa wanataka regional balance kwa sababu sijajulikana kwa mambo kama hayo, na pia nikiwa naibu wa mwenyekiti wa ile kamati ya uhasibu, labda ndio maana nilitajwa, sielewi, kwa sababu hata sasa hakuna ushahidi umetoka wa kuonyesha kwamba nimeomba mtu fulani hongo, nimemwambia kwamba utaingia bunge kwa sababu hujatoa hongo. Sijafanya hivyo. Lakini la muhimu zaidi, na nilikuwa naongea mambo ya waandishi wa habari vile mnavyotusaidia katika vita dhidi ya ufisadi, na kuna watu wawili ama taasisi mbili ambazo tunaziamini kabisa. Ya kwanza ni auditor na ya pili ni Fourth Estate ama waandishi wa habari, ili kuchipua na kueneza mambo ya ufisadi. Juzi umesikia SHA imepoteza 11 billion. Nani ameona? Ni auditor. Tayari mwananchi kwanza lazima aamini auditor ya kwamba 11 billion ilitokea, ilipotea. Lazima waziri wa finance na officers wake wote waitwe waje waelezee ni kivipi hii pesa tumeona kwamba ilipotea, na wajieleze. Magavana pia, sisi tuna struggle sana na tunapigana na bunge la kitaifa na Treasury, kwa sababu kama huu mwaka Treasury ilisema counties zipate 405 billion. Na wakati ile mswada ya Division of Revenue Act ya kugawanya pesa katika ngazi mbili, ngazi ya kitaifa na ngazi ya county, ule mswada ulipoenda bunge la kitaifa walikubaliana wakapitisha 405 billion. Sisi tulikuwa tunasema 465 billion, Kwa sababu Senate ilitengenezwa ili kupigania magatuzi wapate pesa za kutosha.
Billion.
465 dola tukaipitisha na 465. Wakati sheria imeenda National Assembly na Senate hatujakubaliana, committee ya mediation inatengenezwa. Tuliweza kusukuma hiyo pesa ikatoka 415 billion, 405 billion mpaka 415 billion ya kwenda kwa counties, na hiyo ni shareable revenue, ile pesa ya ushuru wako na wangu. Bado kuna ile pesa ya conditional grants ambayo pesa ni pesa nyingi. Tuseme pesa ambazo zinaenda kwa county ni around 490 billion. Je, unataka kuniambia kwamba magavana watakataa kuja tu kwa sababu wamepata kisingizio cha kuombwa hongo? Yaani badala waje kwa kaunti ya 415 billion, and hiyo si small change, ni pesa nyingi sana. Ni asilimia 30 ya ushuru wetu wote wa Kenya. Sasa mnasema kwamba fulani na fulani na fulani, unajua wanatuomba hongo, sasa sisi hatutaenda huko. Kwani watu wadogo? Sio watu wazima. Na ni pesa kabisa ambayo ukiitumia vibaya, kuna mtu ameenda hospitalini akakosa madawa. Kuna nurse amestrike kwa sababu hajalipwa mshahara wake.
Ndio.
Haya ni mambo mazito. Kuna barabara imeharibika haijatengenezwa. Haya ndio masuala ya muhimu ambayo inatakana tujadiliane, lakini wao wamekuwa kama cry babies. Wanasema unajua sisi hatuwezi enda kwa wale watu, wale watu wanatuomba hongo. Sasa ni kitu gani hiyo? Lakini mimi nafikiri tungepanua mawazo yetu, tuongee kuhusu ugatuzi ambaye kinara wangu wa ODM hayati Raila Amolo Odinga alikuwa anaupigania. Tupiganie ugatuzi, lakini haya mambo mengine ni kidogo sana. Na sasa mtu akikataa kuja, unajua sheria iko kwamba huyu auditor amesema kwamba haya ndio maswali ambayo utajibu. Kama hujakuja kujibu, sisi tunaketi Tunaandika ripoti yetu na tunafanya mapendekezo. Kwa mfano, huyu hakuleta stakabadhi wakati wa audit, tumempatia chance nyingine ya kuleta labda ofisa na governance CEO. Public Audit Act section 62 inasema kwamba kama hujaleta information wakati wa audit, ukishtakiwa unaweza fungwa miaka 3 ama unaweza kulipa fine ya milioni 5 ama zote mbili. Sasa sisi kwa sababu labda ya kushindwa kuleta justification hatutaki kufanya recommendation kama hizo, na ni vitu ambazo tunaweza fanya, lakini huwa tunakataa kufanya hizo recommendations. Kwa hivyo ni haki kwa sababu ya fair administrative justice, gavana na maofisa wa county waje kule, waje wajitetee kwamba wakati wa audit information haikuwa, lakini sasa hii ndio hii hapa. Sasa magavana waseme kwamba kwa kuomba sijui wanaomba mlungula hawatakuja. Nafikiri hiyo ni kitu ambayo haina uzito kwangu mimi.
Yes, asante sana mheshimiwa. Kuna swali ambalo nimemuuliza mheshimiwa na amekwepa kabisa. Ni swali nimemuuliza, kule kunakuwa na ufisadi, kunakuwa na hongo? Hajanijibu mpaka sasa, ameniambia, amejaribu tu kuniambia vile ambavyo yeye mwenyewe ni mtu mzuri.
Faith, mimi huwa natoka kwangu.
Naam.
Naenda mpaka wapi? Ofisini, si ndio? Na narudi. Naenda kwa bunge, narudi nyumbani. Sikai na kila mtu, kila mtu anatoka kwake. Kama kuna wale ambao wanachukua hongo.
Uko hakuna office politics yenye unasikia unaambiwa mtu fulani alifanya kitu fulani?
Eh? Ah, hapana, hapana.
Sasa unasema kabisa bunge hata hujui chochote.
Sijasema hivyo, ndio maana nimesema kila mtu kama kuna ufisadi ni kama kwa hii Standard Media inaweza kuwa Yeri mfisadi, lakini Faith si mfisadi. Utajua huu ufisadi vile Obonyo amesema unafanyiwa nyuma ya tent.
Mimi nakutana na Yeri kila siku, najua vile ambavyo anakaa. Kuna wakati akifurahi, kuna wakati najua ni nini hasa inamfanya anafurahi.
Kwa hivyo utajua nimepewa hongo.
Najua wakati
So mtu akipewa hongo utajuaje? Akipewa hongo.
Si, anapita akiwa na fry fry kidogo, unaona anabadilisha mpaka gari.
Na kama amenunua gari mpya, si unaweza furahi pia ukipata gari mpya, ama ukioa, labda ulikuwa hujaoa na sasa umeoa.
Na msikilizaji, ni saa 2, tutapata mapumziko kwa muda mfupi tu, alafu tutarejea tuzungumze na wageni wetu, Seneta Johnes Mwaruma wa Taita Taveta na mgeni mwingine Gichana Obonyo ambaye ni mwanachama wa ODM.
Lazima utafurahi.
Najua muda ni mfupi, lakini tutajaribu at least tuzungumze kuhusu maswala ya ODM kidogo, na pia kuna swala ambalo ningependa kujua kutoka kwa Mwaruma. Leo tumemwona gavana wa Nandi Stephen Sang akiwa pale pamoja na Seneta Samson Cherargei. Mambo hayaendi kule, sijui imekuwaje. Tutakuwa tunazungumzia haya. Msikilizaji, pia kumbuka unaweza tufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kule Facebook, TikTok, Radio Maisha, na pia utakuwa unapata fursa ya kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0719012700 punde tu tutakaporejea. Msikilizaji, kumbuka unasikiza Radio Maisha, kipindi hewani ni Kenya Leo. Na tunarudi tu baada ya mapumziko mafupi tu, na leo kwenye Kenya Leo tuna Seneta Johnes Mwaruma. Huyu ni seneta wa Taita Taveta, na pia tuna Gichana Obonyo, mwanachama wa ODM, na tunazungumza tu kuhusu masuala ya uwajibikaji. Tunataka kupiga gumzo kidogo kuhusu ODM, alafu pia nataka kuzungumza na Seneta Mwaruma atueleze tu kidogo ni nini ambayo inafanyika kule kwenye seneti, manake leo nimemwona gavana wa Nandi Stephen Sang wanarushana cheche za maneno na Seneta Samson Cherargei. Na kumbuka leo msikilizaji, uko nami Faith Kutere na mwenzangu Suleiman Nyeri. Baada ya Dalmas Sakali kuchukua mapumziko kidogo, atakuwa anarejea baada ya wiki moja mbili hivi, alafu tutakuwa tunaendelea kupiga gumzo tu hapa ndani. Seneta, labda unieleze tu kidogo, nimekuwa nakifuatilia mimi ni kila juma actually, kila siku tuseme tu kila siku, ninapumzika siku 2 kwa wiki, lakini kila siku mimi niko pale nafuatilia siasa one mpaka mwisho. Na leo nimemwona gavana Sang pamoja na Samson Cherargei wanarushiana cheche za maneno, mwingine anamuita mwenzake extortionist, mwingine anamwambia thief. Na ningependa kujua wakati ambapo kumekuwa na hii mvutano kati ya magavana na maseneta, mkiwa pale wakati mko mnakutana na magavana kwenye kamati mbalimbali, ni mko kikazi ama kuna uhasama wa kisiasa pale?
Nafikiri sana sana tuko kikazi, ingawaje pia uhasama huwa unatokea. Hiyo imetokea leo, nilikuwa hapo, maanake pia mimi ni mwanachama ama mwanakamati wa kamati ya Lands, Environment and Natural Resources. Na leo tulikuwa tumeita Governor Sang wa Nandi kwa sababu ya mambo ya matumizi ya pesa ya FLLoCA. Na akiwa hapo kuna vitu alikuwa anashindwa kueleza vizuri, na saa zingine kama unashindwa kueleza vitu vizuri, basi unapata hisia zinapanda, na ukirushia mwenzako cheche umwite labda extortionist, na yeye pia anakugeuzia na kuita mwizi. Ingawaje sifikiri kama ni sawa mambo ya kaunti kuletwa bunge. Mimi gavana wangu huja, lakini ujaribu kuwa very objective na kuweka hisia chini, hata kama nauliza swali nzito namna gani, lakini najaribu kuweka hisia chini. Lakini tumezaliwa tofauti tofauti na tunatoka background tofauti. Kuna watu wameona kwamba siasa ni kuchemshana vile, lakini saa zingine mimi sioni kama ni vizuri. Lakini yale maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa na Senator Cherargei ni maswali ya kihaki kabisa, ya kwamba Boxer, pikipiki ya Boxer imenunuliwa 285,000 na pikipiki ya Boxer ya 150 cc unajua market price ni shilingi ngapi? Sasa pale ndio Senator Cherargei alikuwa haelewi, na kawa anapanda na governor anapanda, wanapanda wote, ndio kawa kuna kule kuchemka.
Sasa kulingana na wewe unahisi ya kwamba ilikuwa tu ni sarakasi ya kukwepa uwajibikaji?
Ni si sarakasi as such, lakini sasa unajua ukiulizwa maswali mengine kama hayo kule nje, na nashukuru manake media ziko na bunge yetu iko live. Kuna venye unaona kama unaharibiwa kule. Sasa ukipanda juu unajaribu kuzima, kama hiyo moto inaweza zimwa labda na chairman control mkutano, hayo mambo yaishi. Kwa sababu kuna maswali yanaulizwa kama hiyo ya Boxer 285,000, hiyo si pesa ya juu sana. Sasa ukiharibu labda kabla maswali mengine hajaulizwa, then unafunika ili isifike wapi? Isifike kwa county. Lakini mi nasema kila wakati tunaweza uliza maswali mazito kabisa ya wajibikaji bila kupandisha hisia, lakini kila mtu in terms of temperance tuko tofauti.
Acha tuzungumze na Gishana Obonyo. Tumeona mpaka magavana wakasema kwamba hawatafika mbele ya kamati ya uhasibu kwa sababu wanahisi ya kwamba wanadhalilishwa na pia wanaitishwa hongo, na kumekuwa pia na uhasama kati ya magavana na maseneta. Unahisi ya kwamba wanatumia nafasi zao kusumbuana kwa sababu ya political differences, ama kunakuwa na ile political scores? Mtu anasema kwamba huyu alinifanyia kitu fulani na mgoja akiwa akikuja mbele yetu.
Wengine wanalenga kuwa magavana.
Yes.
Wanatumia nafasi hiyo sasa kuwabinya wenzao wanapokuja
Na pia kuna wengine magavana wanataka kuwa maseneta. Sasa
Na pia kuna maseneta wanataka kukuwa magavana.
Mimi nataka kuiangalia kwa mtazamo huo huo kwamba si mara ya kwanza kuona rivalry kati ya gavana na seneta wake. Manake mara nyingi unaona yule seneta wa ile county ambayo gavana ametoka ndiye anafuatilia sana, anachimba, na pengine mimi najaribu kufikiria kwamba pengine hata anafanya lobbying kwa wenzake kwamba akija nataka tumpin down simply because ile ni opportunity naye anaona. Unajua tulipoanza devolution, watu wengi hawakujua governor responsibility yake inafika wapi na senator. Wengi ambao walitaka useneta baadaye walikuja kurealize where the budget is, nyingi pesa iko kwa county. So it is possible Cherargei ameona opportunity kwamba aanze kujipigia debe ikifika 2027 ili aweze kusimama kiti cha ugavana kule Nandi. Kwa hivyo as much as ako na hiyo ambition, lakini tunataka kusema kwamba ile heshima idumishwe kwa viongozi, especially wakiwa katika maeneo ya bunge. Wacha maswali jinsi seneta amesema yaweza kuulizwa kwa utaratibu, hata kama ni maswali magumu, na pia magavana wetu wajitayarishe vizuri wanapoenda katika Senate, kwa sababu saa zingine unakuta gavana hajafanya makosa, lakini jinsi swali linavyoulizwa linaulizwa ili kumprovoke, ili alipuke, ili zile facts zisitoke. Kwa hivyo wajitayarishe vizuri na wakuwe composed, Na kama ripoti ziko, waweke vitu wazi. Accountability ajieleze, kwa sababu umepewa majukumu ya kusimamia rasilimali ya umma.
Okay.
Asante.
Naam, ningependa kuingia katika swala la ODM, manake pia naona muda unayoyoma sana kwa sasa hivi, takriban dakika kama 15 hivi zimekatika baada ya saa 2. Nianze nawe Obonyo, ODM iko wapi? Manake wewe ni mwanachama wa kudumu ama mwanachama wa maisha wa ODM. ODM yenu iko wapi kwa sasa?
Asante sana. Kwanza kabisa nataka kuanza kwa kusema kwamba tuna masikitiko sana kwa jinsi ambavyo tuliweza kupoteza kiongozi wetu, kiongozi shupavu, baba ambaye alikuwa amesimamisha chama chetu imara kwa muda wa miaka 20. Na baada ya mzee kuondoka, kufa, ndio tuliona hizi shida zilianza kutokea. Na hizi shida si ngeni, kwa sababu mara nyingi yale ambayo yanachipuka ni kutokana na ule mkataba ama maelewano ambayo mzee baba Raila Amolo Odinga aliweka kati yake na Rais Ruto, ambayo ilizaa muungano ambao tunaita broad-based, ambayo ilikuwa ni maelewano. Kwa hivyo kuna kundi ambalo linaona kwamba yale ambayo ule mkataba ulikuwa unazungumzia, the 10 point agenda, hazijatekelezwa kwa sababu zilikuwa na timeline. Na hilo ni kundi la vijana ambao wanaongozwa na Sifuna na Babu Owino na wengine na Osotsi, Caleb Amisi, kundi hilo. Na kuna kundi ambalo linaongozwa na mwenyekiti ambaye alichukua, mwenyekiti Gladys Wanga na party leader ambaye alichukua usukani baada ya baba, tunamuita Ango Oburu, kwa sababu sasa baada ya baba kuondoka, Ango ndiye anateka ya watoto.
Youth leader.
Kwa hivyo youth leader na kundi lake, wao pia wanaona baba alituacha katika broad-based na lazima tuendelee na broad-based. Kwa hivyo tofauti hizo zinatokana hapo, lakini kwa ufupi mimi nasema tunapoangalia mustakabali ama mwanzo wa vyama humu nchini, in fact chama cha ODM kimekaa imara kwa muda mrefu sana, kwa sababu ukiangalia ever since independence, tangu tupate uhuru, tumekuwa na migawanyiko kadhaa katika vyama vya kisiasa.
Ndio.
Ukiangalia mwanzilishi wetu Jomo Kenyatta wakiwa na Jaramogi Odinga waliweza kukosana. Jaramogi Odinga akaweza kutoka akaenda akatengeneza chama chake kilikuwa kinaitwa Kenya People's Union. Na ilikuwa inatokana na tofauti ya jinsi uongozi ulikuwa unaendeshwa kwa wakati huo. Tukaja nyakati za Moi, pia kukawa kuna mtafaruku ndani ya KANU na tukaweza kuendelea mpaka tumefika hapa. Nikizungumzia hili la ODM ni kwamba maoni yanapotolewa, hisia zinapotolewa tofauti zinatujenga na mtu asione kana kwamba ODM inaenda kusambaratika. Hivi ndio ODM inaenda kuwa imara na itaenda kuwa very strong tukiingia katika uchaguzi.
Wewe ni walinda ground ama unalinda mwananchi?
Mimi nataka kusema hivi, wakati Seneta Sifuna alipoondolewa katika wadhifa wake kama Secretary General, kuna wale ambao tulifeel kwamba ndugu yetu ameweza kutengwa, ameweza kuwekwa kando na ule utaratibu ambao katiba yetu ya chama ulikuwa unafaa kuzingatiwa au kuzingatiwa, kwa sababu ndani ya chama tuko na disciplinary organ, tuko na mediation organ ambayo Sifuna angeitwa katika disciplinary organ aweze kujieleza kwanza, na kama angeridhika, even there is an appeal, a window for appeal.
Na unavyo hili swali niliulize kwa urahisi. Wewe katibu wako ni nani?
Kwa sasa hivi katibu wetu ni Sifuna kwa sababu
Yeye ni walinda mwananchi.
Tushapata jibu. Tuende kwako. Mheshimiwa Johnes Mwaruma, wewe ni umechaguliwa kwenda bungeni pale na chama cha ODM kama sijakosea.
Ndio.
ODM iliyokupeleka bungeni Na ODM iliyo sasa, unadhani iwapo ungependa kurudi bungeni ama kuwa gavana wa Taita Taveta itakuwa rahisi kwako?
Nianzie na mambo ya hiyo mnaita mgawanyiko ya ODM. Ya kwamba baba alipokufa kukawa kuna hiyo tashwishi ya yale maono yake ama vision ya chama kwenda kwa 2027. Na wakati aliungana na Mheshimiwa Ruto ili kupoesha lile dhehebu lililopigwa na dhoruba, kutuliza bahari. Tukaingia kwa hiyo broad-based government. Na kabla labda sijaendelea niseme kwamba mimi ndo chairman wa ODM county ya Taita Taveta.
Ndio.
Na nimekuwa pia naibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM.
Kwa hivyo umekuwa miongoni mwa wale waliokutana leo?
Leo sikuenda, nilikuwa bunge. Leo nilikuwa bunge.
Kwa makusudi.
Sikuenda. Sikuenda.
Kwa makusudi.
Si makusudi yote, hakuna makusudi yote. Don't read too much. So mimi nimekuwa naibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM cha kitaifa. Cha wangu alikuwa ni Mbadi kabla hajatoka, alafu Gladys Wanga akaingia. So mwaka uliopita nilisimama kwenda county coordinating, kwa hivyo nikawa discharged kwa sababu article 92 ya katiba hairuhusu mtu kuwa na vyeo viwili. Na niliona kwa sababu ya azma ambayo umetaja tayari ni vyema niwe county coordinating ili niweze kufanya siasa yangu ya kujenga chama katika magatuzi, katika gatuzi letu la Taita Taveta. Lakini niseme katika hii migawanyiko ambayo naita migawanyiko, ingawaje bado ODM ni moja, certificate ni moja, party leader yuko na deputy party leaders wako na chairman na hao wengine, ni kwamba wakati baba amekufa tulikuwa tunajiuliza alikuwa amesema nini kuhusu kuungana ama miungano ya 2027. Kwa sababu hakuna chama kitaenda katika uchaguzi peke yake. Lazima kuwe na miungano. Na wale ambao walikimbia mbio wakasema ya kwamba tutaunga mkono UDA ili walete rais, tuunge rais mkono rais wao, Rais Ruto. Na kuna wengine wakasema hapana, huu muungano ulikuwa ni mkataba ambao unatakana uangalie 10 point agenda. Wao nao wakarudi nyuma. Na kuna wengine pia wako pale katikati kama mimi sasa, ambaye ninasema jameni, tukishagawanya hili chungwa, tukigawanya tutafanyika vile tulifanyika 2007. Wakati Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alitoka, tukapoteza nguvu, tukapoteza synergy. 2007 tungeshinda uchaguzi na makubwa sana. Najua aliyekuwa rais Kibaki aliiba uchaguzi, lakini kama Kalonzo angebakia basi tungeshinda pakubwa, hata zile ambazo ziliibiwa hazingefanya Raila aanguke. Kwa hivyo sisi tuko katika middle ground, hatuko Linda Mwananchi, mimi siko Linda Mwananchi, siko Linda Ground. Nataka ODM irudi pamoja.
Wewe walinda nini?
Ili tuwe Nalinda chama.
Anajilinda. Anajilinda
Nalinda chama.
Analinda sote.
Nalinda chama ili watu waje pamoja, na huu ndo wakati wa kureflect na kutafakari kwamba chama kikivunjika, chama ambacho kimekuwa miaka 20 kitarudi kama chama cha KANU vile kilisha. Na sasa hivi tuko na opportunity ya kusema kwamba tutafakari kuhusu chama chetu. Je, kwenda 2027 ni nani amesema hatuwezi kuwa na rais?
Na Najua.
Tunaweza kuwa na rais.
Mnataka power.
Wanataka power.
Kila mtu ambaye ni mwanasiasa lazima anataka power. Hata juzi wakati mawaziri wameingia kuungana na UDA, walikuwa wanatafuta nini?
Power.
Wanatafuta power.
2022 wakati tunapigania Raila aingie kama president, tulikuwa tunatafuta nini?
Power.
Control, ili tufanye ile azma yetu ya ODM.
Naona muda unatupa kisogo kidogo na Tungependa kuzungumza na wasikilizaji 0719012700.
Kwa kasi sana.
Tunazungumza na Seneta Johnes Mwaruma kutoka kaunti ya Taita Taveta, na pia tunazungumza na mwanachama wa ODM Gichana Obonyo. Amesema kwamba yeye ni walinda mwananchi, alafu tuna seneta ambaye anasema kwamba yeye yuko pale katikati. Na seneta, kwa kifupi tu, yani nusu dakika, hata sijui quarter, ningependa kujua kuna wale ambao wanasema ya kwamba youth leader ana uwezo wa kuongoza ODM. Unahisi vipi?
Kwa nini? Yeye amekuwa katika ODM na baba, ako na experience nzuri, ni mwanasiasa aliyekomaa. Mambo ya uongozi si ya kubeba mizigo, si ya kupasua mawe.
Kichwa yake iko sawa. Mimi nafikiri yeye anaweza kuwa party leader vizuri, lakini wale ambao wanauliza wanasema kwamba process haikufuatwa ya kumweka wapi pale kama party leader.
Ako na power. pale
Na Obonyo nao unahisi vipi?
Kwa ufupi mimi nataka kusema sina, hata ukiangalia makundi haya mawili hakuna mwenye anaongea kwamba party leader ambaye yuko sahi hana uwezo. Yale ambayo
But nilisikia kusema baada ya baba ni babu.
Ni babu ndiye anasema hivyo. Huo ni msemo wa babu. Lakini msemo sisi kama wanachama, na nataka kuzungumzia wale wanachama ambao hatufiki katika ngazi za kuweza kupata voice kama hii, wale ambao wako mashinani. Unajua, nataka kuwarudisha nyuma tu kidogo.
Naona muda sijui kama utaturuhusu.
Kwa dakika moja tu. Kwa dakika moja. Wakati baba alileta mjadala wa kuungana na William Ruto, alienda round akaweza kukusanya maoni ya wanachama, na alitoka akisema kwamba hii mkataba utafika 2027, tena nitarudi kuchukua maoni mengine ikiwa tunaweza endelea na kutengeneza coalition na chama cha UDA. Na bado hatujachukua maoni hayo, lakini wenzetu wengine wametangulia mbele, wamesema sasa tumeamua tuko katika hii coalition na pasipo kuweka mikakati yoyote ya negotiations. Kwa hivyo hiyo ndio nilikuwa nasema kwamba tusiende kinyume na yale baba alisema. Hata baba akifufuka saa hii apate chama chake ambacho aliwacha kikiwa intact, kimesambaratika kwa kiwango hiki, watu wanazungumza tofauti, wanazungumza mpaka yale hakuyasema, na yale ambayo anayasema aliyasema yako katika public domain.
All right. Naona tu kabla, unajua muda tuna dakika 3 tu, na nataka tuzungumze na wasikilizaji kabla sijawapa fursa ya kuzungumza masuala ya mwisho tukitoka hapa.
Dakika moja tu ni kwamba
Na naona kuna watu hapa, acha tuwasikize. Hello Radio Maisha.
Halo.
Hello.
Nazungumza na Jisire.
Naam.
Hapo nasikiza maoni ya waheshimiwa.
Naam.
Na ninaona kwamba mazungumzo ya waheshimiwa nasikiza vizuri na ni msikilizaji mpya.
All right. Haya, Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha.
Hello Radio Maisha.
Naam.
Habari ya waheshimiwa na mtangazaji.
Tuko salama.
Huyu anaitwa Operator mwenyewe hapa ni Sereti South Mugirango. Anapatikana Limuru.
Naam.
Mimi napongeza hao viongozi wetu. Lakini nikiuliza mambo ya youth leader wa ODM na Sifuna, mbona wasikae wachague youth leader juu hiyo mambo ya ODM naona kama wasipoangalia vizuri ODM itakuwa vipande vipande, haitasimama.
All right.
Pamoja.
Asante. Radio Maisha, hello.
Hello.
Naam, tunazungumza na nani?
Vipi? Huyu ni Amos wa Saboti.
Naam.
Nilikuwa nasema hivi, kaona Oburu Odinga amekuwa ni mzee, na nataka leo watu wa Kenya mzima wani understand apeleki mahali tuko na Sifuna na Babu Owino. Wache niweke clear, hata ukuja huko Western uko na viongozi wa sio Western, Mudavadi na Wetangula. Huyu Sifuna amewamaliza kisiasa. Hata Ruto zai atafute Sifuna ndiye ataendelea, ataenda pamoja.
Radio Maisha, hello.
Hello.
Naam, tunazungumza na nani?
Unazungumza na Peter kama
Huyu anataka kujisikiza. Hello Radio Maisha.
Hello Radio Maisha.
Naam.
Unaongea na Jobo.
Yes.
Nataka niambie hao waheshimiwa, nataka niambie watu ya ODM kwamba a true man will never join the family. A true man makes his own family. Mwanaume kamili huwanga hajoin familia, yeye anatengeneza familia yake. So ile Sifuna anafanya iko sawa. Hiyo ni mwanaume kamili anastahili kufanya. So waungane waende watengeneze serikali because baba aliwamentor. What was the need for baba to mentor them? Aliwamentor because wanaweza jisimamisha. Mambo ya kudwell kwa migongo ya watu wengine wachane nayo. Ni hayo tu, thank you.
Amezungumza vizuri sana. Naona muda umetupa kisogo. Dakika 30 baada ya saa 2, wakati wote kuanzia sasa utakuwa unakutana naye Titi, mfalme wa rumba. Labda kwa mafupi tu, Obonyo, tuupe kauli yako ya mwisho. Umesikia vile ambavyo watu wamesema, wanasema kwamba hakuna mahali ambapo youth leader atafikisha ODM.
Mimi katika maoni yangu kwa sasa kumalizia ni kwamba youth leader alipewa majukumu ya kutufikisha katika National Delegates Conference. Kwa hivyo tukifika katika National Delegates Conference, wale ambao wanaona wametosheleza kuweza kusimama katika kiwango cha party leader wanaweza kujitokeza kulingana na katiba ya chama. Jambo lingine ni kwamba ninaomba kabisa uongozi wa chama cha ODM uweze kusikiza mwananchi, hasa wale members ambao wako katika grassroots. Manake ukiangalia ile miemuko ambayo inaonekana katika mikutano ya kisiasa, haiendi sawa sawa, na nataka kusema kwamba ni kama tumepewa agenda ya kulinda ground na kulinda mwananchi, na UDA na wale wengine wanaendelea kujiandaa zaidi.
Alright.
Sisi tumepewa agenda tu ya kutukeep busy, linda mwananchi, linda ground. And then while we are doing that, wale wanaendelea kugain ground. Asante.
Alright, wacha tumsikize Seneta Mwaruma. Na pia seneta tumeambiwa kwamba ana azma ya kukuwa gavana wa Taita Taveta. Ni swala ambalo tutazungumzia wakati mwingine, lakini kwa sasa tutupe kauli yako ya mwisho.
Ya, ningependa kukubaliana na Obonyo ya kwamba lazima chama cha ODM tukiweke pamoja. Na chama chochote azma yake ni kupata uongozi. Wakati tunasikia viongozi wetu wakisema kwamba hatutaki upresident, hatutaki udeputy president, kile chama kinadhoofika na wanachama wanaanza kuchoka na kutoka. Maanake wanataka nini? Wanataka nguvu. Na hii broad-based government sio chama. Nimeona watu wangu wa ODM wanaanza kuvaa nguo za yellow kwa mikutano ya UDA, kuonyesha kwamba nikiwauliza mbona mnaenda huko, wanasema si ni broad-based government. Broad-based government si chama. Chama chetu ni ODM na nguo yetu ni orange. Tusisogelee wale watu wa UDA. Kama kutakuwa na mkataba wa kufanya kazi na UDA kwenda 2027, tuje tukiwa strong kama ODM na UDA wakiwa strong. Kama tutafanya mkataba na Wiper ama na DCP ama na chama chochote kingine, kuwe tayari tuko na nguvu. Kwa hivyo saa hizi ni wakati wa kujenga chama. Tuache mambo ya kusema kwamba tuko broad-based. Ndio tuko broad-based, lakini hiyo si chama.
Alright.
Kwa hivyo tujenge chama yetu ikuwe strong na tutafute wale partners kwa mujibu wa sheria. Hii NDC ambayo inakuja, I wish agenda moja ingekuwa ni confirm wale viongozi so that tupate legitimacy ya yule party leader.
Alright.
Ndio tutaweka chama pamoja.
Alright. Naona muda umekuwa mdogo, sijui wakati fulani wanasema kwamba mwanasiasa akiona microphone mambo yanatoka. Ni kama sisi pia wanahabari karibu tuko na shida kama hiyo. Suleiman, labda una jambo la mwisho?
Mi sina jambo ila kuwashukuru wasikilizaji kwa kutegea Kenya Leo na vile vile wageni wetu kutoka Taita Taveta, Mombasa, Kisii kuja studioni kuzungumzia masuala haya mapevu ambayo ni yanamhusu mwananchi na vile vile mwanachama wa ODM. Umewasikia wenyewe pia kutoka kule mashinani wakizungumza kwa kauli zao kwamba yaliyozungumzwa hapa wanafungamana nao na vile vile wameyachangia yao.
No.
Mimi sina la ziada ila kuwapa shukrani na pia niseme asante kwa wote waliosikiliza. Kwa heri hadi Alhamis nyingine.
Asante sana kwa kusikiza Radio Maisha. Asante kwa kuchagua Kenya Leo. Na pia kwenye mitandao ya kijamii tumeona watu wengi sana. Kuna Isaac Murumba Kakai, mwingine anaitwa Benaya Kirigong, kuna mtu anaitwa Fredrick Misango, Eric Mucha, Dreda wa Kesho. Fredrick Misango alikuwa anasema kwamba twende mpaka saa 3, lakini mfalme wa rumba ataturuhusu. Msikilizaji, hadi wiki ijayo Tuendelee kupatana tu hapa ndani ya Radio Maisha. Jina langu ni Faith Kotere.